Jumba la Ajabu 2025 na Sam Owino. Kabla hatujaendelea na simulizi hii itakayokuacha mdomo wazi, napenda kuwashukuru nyote, hasa familia mpya mliojiunga na chaneli hii ya Sam Owino Simulizi. Tunawashukuru sana kwa sapoti yenu kubwa. Tumepokea maoni yenu wengi na wengi wenu mlipendekeza kwamba tusifanye simulizi za mfumo wa episode. Tunawafahamisha kuwa tayari tunalifanyia kazi hilo. Kuanzia sasa tutakuwa tukitoa simulizi ambazo zitakuwa zimekamilika kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hata hivyo, kwa simulizi kama hii ya leo itatoka ikiwa imekamilika, lakini pia kutakuwa na simulizi nyingine itakayokuja baadaye kwa ajili ya kujibu maswali yatakayojitokeza. Simulizi hiyo nayo itakuwa imekamilika na itajitegemea. Asanteni sana na karibuni. Usisahau kucomment, kulike na kushare. Na kwa wale wapya, usisahau kusubscribe. Asante sana, tuendelee. Kuna nyumba ambazo ni kuta tu na paa, na kuna nyumba ambazo zinakukumbuka. Katikati ya jiji la Dar es Salaam, mahali ambapo maisha hayalali na kelele hazikomi, lipo jumba moja la kupangisha lenye sifa za kawaida kabisa. Vyumba 7, bei nafuu, huduma zote muhimu. Lakini kwa namna isiyoelezeka, watu hawakai. Wengine hulala siku moja tu, wengine huondoka alfajiri bila kuaga, wakiacha kodi na mali zao. Ni nyumba yenye sheria ya ajabu, usiku haupaswi kutoka nje. Na yeyote anayeivunja hubeba kitu ambacho hakiwezi kuonekana mchana. Simulizi hii inamfuata kijana mmoja mgeni jijini anayekuja kutafuta mwanzo mpya baada ya mateso ya muda mrefu. Lakini badala ya amani, anakutana na jumba linalojaribu kumfundisha maana halisi ya hofu, imani na mipaka ya akili ya mwanadamu. Hapa sauti zina maana, kimya kinaizungumza, na si kila kitu kinachoonekana ni hai, wala kila kisichoonekana ni ndoto. Jumba la Ajabu 2025 si simulizi ya kukimbia tu, bali ni safari ya kuingia ndani ya hofu ya kibinadamu, mahali ambapo ujasiri na woga hutenganishwa na mstari mwembamba sana. Kabla hujaanza kusikiliza au kusoma, jiulize swali moja tu. Je, ungekaa? Mwezi wa 9, mwaka wa 2025, Dar es Salaam ilikuwa hai kama kawaida yake. Makelele ya magari, kelele za bodaboda, joto la pwani likichanganyika na harufu ya bahari. Lakini katikati ya jiji hilo lenye uhai, kulikuwepo na eneo moja lililoonekana kama halikuishi kwenye muda wa kawaida wa mwanadamu. Kulikuwa na jumba la ajabu, nyumba ya kupangisha yenye vyumba 7, geti kubwa la chuma lililochoka na ua mpana uliokuwa na bembeo la zamani lililoning'inia kwenye mti mkubwa wa mwembe. Bembeo hilo lilikuwa likicheza cheza hata pale ambapo upepo haukuvuma. Cha kushangaza zaidi, nyumba ilikuwa na wapangaji watatu tu. Ilhali Dar es Salaam, nyumba ya bei rahisi yenye huduma zote muhimu isingeweza kukaa wazi hata wiki moja. Lakini hapa watu walikuwa wakikimbia. Wengine walilala siku moja tu, wengine waliondoka alfajiri hata baada ya kulipa kodi ya miezi 6. Ndipo Kelvin alifika, kijana aliyemaliza chuo, ameteseka mitaani kwa miaka mingi, akitafuta kazi, akilala kwa marafiki, akijua ladha ya kukataliwa. Hatimaye bahati ilimgonga mlango, ajira Dar es Salaam. Na sasa alikuwa anatafuta mwanzo mpya. Akiwa juu ya pikipiki ya matairi matatu, godoro limefungwa juu, mtungi wa gesi, viti viwili vya plastic na mfuko wa nguo, Kelvin alishuka mbele ya lile jumba. Dereva wa bodaboda alizima engine, akamtazama kwa macho ya wasiwasi. "Ndio hapo unapanga kaka?" akauliza. Kelvin akatabasamu. "Ndio hapa." Bodaboda akatikisa kichwa polepole. "Watu wengi wamekimbia hapa, sio nyumba ya kawaida." Kelvin akahisi baridi ikipita mgongoni, lakini akaicheka hali hiyo. Bongo watu wanapenda story, akajisemea. Alibeba vitu vyake, akafungua geti na kuingia. Ndani kulikuwa kimya kupita kiasi. Sio kimya cha amani, ni kimya kinachokusikiliza. Alipanga chumba chake haraka haraka. Uchovu wa wiki nzima ulimlemea. Aliona kwa mbali majirani wachache, mama mmoja, mtoto mdogo na wapangaji wengine waliokuwa wakipita haraka haraka kama watu wasiopenda kukaa nje. Jioni ilipofika, Kelvin alianguka usingizini mzito. Alikuja kushtuka saa 7 usiku, njaa ikamkaba. Akapika ugali haraka, akala kimya kimya. Baada ya hapo, akaamua kutoka nje kwenda chooni. Alipofungua mlango, akasimama. Pale uani, chini ya mwanga hafifu wa mwezi, kulikuwa na bibi kizee, mama na mtoto mdogo. Walikuwa wameketi kimya kimya karibu na bembeo. Kelvin akasita, kisha akasema, "Shikamoni. Habari za usiku." Wakamuitikia kwa sauti laini, "Nzuri." Walitabasamu, lakini tabasamu lao lilikuwa tupu. Hawakutisha moja kwa moja, lakini hawakuwa wa kawaida. Kelvin akaingia chooni, moyo wake ukipiga kwa kasi. Alipotoka, walikuwa bado pale wakimtazama. "Mbona mpo nje muda huu?" Akauliza kwa sauti ya kawaida. Wakamwangalia, wakatabasamu tena. "Sisi tuko nje kwa sababu huu ndio muda wetu." Maneno yale hayakuwa na sauti ya mzaha, hayakuwa na sauti ya uadui, lakini yalikuwa mazito. Kabla Kelvin hajauliza zaidi, waliinuka taratibu, wakaingia ndani ya kivuli cha nyumba. Kelvin alirudi chumbani, akajifunika blanketi. Usingizi haukumchukua kirahisi. Asubuhi yake, Jumapili, Kelvin aliamka saa 2. Nje kulikuwa na kelele za watu, watoto wakicheza, sauti za redio. Lakini wale watu wa usiku hakuwapo. Aliwauliza wapangaji waliokutana naye. "Samahani, jana usiku niliona bibi, mama na mtoto mdogo. Wapo wapi?" Mpangaji mmoja alishika kichwa, machozi yakaanza kumtoka. Aliwaita wengine. Kimya kikatawala. Mmoja wao akasema kwa sauti ya tetemeko, "Umewaona?" "Ndiyo." Wote wakasema kwa pamoja, "Ameshawaona." Ndipo akaambiwa ukweli kwamba aliyowaona si watu, ni mizimu ya waliokufa miaka mingi iliyopita wakitembea ndani ya ile nyumba. Kelvin akashtuka. "Mkataba, mlisoma? Kuna kipengele," wakamwambia. "Huruhusiwi kutoka nje kuanzia saa 6 kamili usiku. Saa 5:50 fanya mambo yako yote. Baada ya hapo, fungia mlango mpaka jua lichomoze." Kelvin akameza mate. Alikumbuka hakusoma mkataba vizuri. Hofu ikaanza kupenya pole pole ndani yake. Lakini bado alijipa moyo. Labda ni hofu tu, labda akili inacheza. Usiku ulipofika tena, Kelvin alijifungia ndani. Alilala. Lakini kabla usingizi haujamchukua kabisa, alisikia bembeo likicheza nje. Pole pole. Krik, krik, krik. Akafunika masikio. Asubuhi ilipofika, Kelvin alikuwa bado pale. Aliangalia chumba chake, aliangalia vitu vyake. Akasema kwa sauti ya chini, kana kwamba nyumba inamsikia, "Sihami." Na hapo Kelvin alikaa kwenye kiti chake cha plastiki, macho yake yakitazama dari ya chumba kama mtu anayehesabu mapigo ya moyo wake. Maneno ya wapangaji yalikuwa bado yanamringia kichwani. Ukishawaona, kinachofuata ni adhabu. Alijaribu kuyapuuza. Alijikumbusha mateso aliyopitia kabla ya kupata kazi: kulala kwa marafiki, kudharauliwa, kukosa hata nauli. Hakuweza kukubali kwamba baada ya yote hayo angekimbia nyumba kwa sababu ya hadithi za mizimu. Nitabaki, alijisemea, ni hofu tu. Siku zilizofuata zilikuwa za ajabu kimya. Kila asubuhi, wapangaji walionekana wakitoka vyumbani mwao wakiwa na madumu ya maji au ndoo ndogo, wakielekea chooni kana kwamba walikuwa wamejizuia usiku mzima. Hakuna aliyekuwa anazungumza sana. Hakuna aliyekuwa anakaa nje jioni. Na kila jioni, kabla ya saa 6 kamili, milango yote ilifungwa. Kelvin alianza kufuatilia saa kwa umakini. Saa 5:45 usiku, kila mtu alikuwa tayari ameshajifungia. Saa 5:50, kimya kizito kilitandaa.
Saa 6 kamili ndipo sauti zilianza. Mara ya kwanza ilikuwa kama miguu ikiburuzwa ardhini, pole pole, kwa makusudi. Kelvin akaketi kitandani akishika simu yake kwa nguvu. Halafu alisikia kicheko cha mtoto. Sio kicheko cha furaha, ni kicheko kilichokuwa hakijui furaha ni nini. Bembeo likaanza kucheza. Click, click, click. Akafunika masikio. Hakutaka kusikia, hakutaka kufikiria. Asubuhi yake aliamka akiwa amechoka kuliko alivyolala. Alipotoka nje, alikuta majirani wachache wakizungumza kwa sauti ya chini. Uso wa mmoja wao ulikuwa jaa hofu. "Usiku ulisikia?" Mmoja akauliza. Kelvin hakujibu. Alitikisa kichwa tu. Ndipo akagundua kitu. Mtoto wa mpangaji mmoja hakuonekana. Mama yake alikuwa ameketi pembeni, macho yamevimba, mikono ikitetemeka. Usiku uliofuata, janga lilitokea. Mtoto mdogo wa familia ya ndoa changa alikuwa ametoka nje usiku wa manane. Hakuna aliyejua vipi. Mlango ulikuwa umefungwa. Asubuhi, kelele za kilio zilipasua hewa.
Kelvin alipofika uani, alimwona mtoto amelala chini karibu na bembeo. Mwili wake ulikuwa mgumu kama barafu, ngozi imebadilika rangi, macho yakiwa wazi lakini hayatazami chochote. Alionekana kama mtu aliyekuwa ameachwa kwenye friza usiku mzima. Mama yake alipiga kelele za kukata moyo. Baba alikaa chini kimya, macho yakiwa tupu. Ndipo Kelvin akaamini. Hakukuwa na mantiki ya kawaida hapa. Familia ile ilihama siku hiyo hiyo. Ndani ya wiki moja, ndoa yao ikavunjika. Na bado Kelvin alibaki, kwa sababu sehemu ya akili yake ilikataa kukubali kwamba alichokiona usiku ule wa kwanza hakikuwa ndoto. Baada ya tukio la mtoto, Kelvin alibadilika. Alikuwa mtu wa ndani, hacheki, hakai nje. Lakini maisha ya mchana yalikuwa ya kawaida: kazi, usafiri, pilikapilika za Dar es Salaam. Ndipo Sofia akaingia maishani mwake. Walikutana kwa bahati, wakazoeana na mahusiano yakaanza taratibu. Sofia alikuwa msichana mchangamfu asiyeamini sana mambo ya kishirikina. Siku moja, Sofia alimtembelea Kelvin nyumbani. Walikaa, wakacheka, wakazungumza. Usiku ukawakaribia bila wao kujua. Uchovu wa mapenzi ukawachukua, wakalala. Kelvin alisahau jambo moja muhimu. Hakumwambia Sofia kuhusu sheria ya usiku. Saa 6 usiku, Sofia aliamka. Alikuwa anataka kwenda kujisaidia. Alifungua mlango, akatoka nje. Kelvin aliendelea kulala. Baada ya muda mrefu, Kelvin alishituka kwa kishindo cha mlango. Sofia aliingia ndani akicheka. "Hawa wapangaji wenu ni wachekeshaji sana," Sofia alisema. Kelvin aliketi kitandani, macho yakiwa makubwa. "Ulikuwa wapi?" akauliza kwa sauti ya hofu. "Nilikuwa napiga stori," Sofia akajibu. "Bibi mmoja, mama na mtoto walikuwa wananichekesha sana. Wamesema hawalali mapema, wanatoka nje kuangalia mwezi." Mwili wa Kelvin ulitetemeka. Sofia alisema kwa sauti ya chini lakini nzito, "Ulichoongea nacho sio binadamu." Sofia akacheka. "Acha kunitisha, ni watu wa kawaida." "Hapana," Kelvin akainuka kwa haraka. "Hao ni mizimu. Ukishaanza kuongea nao wanakuingia." Sofia akakasirika. "Unaniona mimi mtoto? Nitarudi nje nikathibitishe." Kelvin alimshika mkono. "Usitoke, tafadhali." Walibishana. Hatimaye Sofia alilala akiwa na hasira. Asubuhi ilipofika, walikuwa kama watu waliokosana. Sofia aliondoka bila tabasamu. Siku chache baadaye, Kelvin alipigiwa simu. Ilikuwa rafiki wa Sofia. "Kelvin, Sofia yuko hospitali, amechanganyikiwa." Moyo wa Kelvin uliganda. Alipofika hospitalini, alichokiona kilimvunja kabisa. Sofia alikuwa anapiga kelele, anatupa vitu, macho yake hayakuwa na utambuzi. Alimng'ata mama yake hadi akamtoa damu. Nyumbani alimjeruhi mdogo wake kwa kitu chenye ncha kali. Kelvin alisimama pembeni, machozi yakimtoka. Ndipo akaelewa. Kile alichokiona usiku ule kilikuwa mlango, na Sofia Alikuwa ameufungua. Baada ya tukio la Sofia, Kelvin hakuwa yule yule tena. Kila alipofumba macho, aliona uso wa Sofia ukiwa umejaa hofu na hasira kwa wakati mmoja. Alijilaumu kimya kimya, kama ningemwambia mapema, kama nisingemleta hapa. Lakini jumba halikujali lawama. Ndani ya siku chache, wapangaji walikuwa wamepungua zaidi. Wengine waliondoka bila hata kuaga. Milango ilifungwa, vyumba vilikaa tupu na usiku ukawa mzito zaidi. Ndipo wapangaji wapya wakaingia. Walikuwa wanandoa, wana miaka kama 35, walionekana kujiamini, wenye mavazi mazuri, waliokuwa wakizungumza kwa sauti kubwa kana kwamba wanataka kuifukuza hofu kwa kelele. "Hizi stori za mizimu ni za watu dhaifu," mume alisema. "Tuko Dar es Salaam, sio polini." Kelvin alijaribu kuwaonya. Aliwaambia kuhusu sheria ya usiku. Aliwaambia kuhusu bembeo. Mwenye mnyumba aliyekuwa pembeni alimtazama Kelvin kwa hasira. "Ukishindwa kuishi hapa, ondoka. Usinitishe wateja wangu." Wanandoa wakacheka. Usiku ule, Kelvin alifunga mlango mapema kuliko kawaida. Alizima taa, akakaa kimya. Saa 4 usiku.
Saa ilipopiga, alisikia mlango wa wapangaji wapya ukifunguliwa. Alitambua sauti ya mwanamke akitembea nje. Moyo wake uligonga kifua kwa nguvu. Dakika zikapita, saa 1 ikapita, saa 2. Hakukuwa na sauti ya kurudi. Ndipo akasikia bembeo. Krik, krik, krik. Kulikuwa na sauti za watu wakizungumza kwa sauti ya chini. Sauti tatu alizozijua tayari. Saa 10 usiku, kelele kubwa ilipasua kimya. Msaada! Ilikuwa sauti ya mume. Lakini hakuna aliyefungua mlango, hakuna aliyethubutu kutoka. Kelvin alikaa sakafuni, mikono kichwani, machozi yakimtiririka kimya kimya. Alfajiri ilipofika, milango ikafunguliwa kwa tahadhari. Uani, chini ya mwembe, mwili wa mwanamke ulikuwa umening'inia kwenye mti wa bembeo. Miguu yake ilikuwa ikigusa kidogo ardhi, kana kwamba bembeo lilikuwa bado linamchezea. Uso wake ulikuwa umepinda kwa hofu isiyoelezeka. Mume wake alipiga kelele kama mnyama aliyejeruhiwa. Watu wa mtaa walikusanyika kwa mbali, lakini hakuna aliyekaribia. Polisi walipokuja, hawakukuta ushahidi wa mtu mwingine. Hakukuwa na alama za mapambano. Kesi ikaandikwa kama kujiua, lakini Kelvin alijua. Alipomuona mume yule siku hiyo hiyo akipaki vitu vyake, macho yake yalikuwa tupu. Baadaye ilisikika kuwa alipata ajali njiani, akidai aliona bibi na mtoto akivuka barabara. Hapo ndipo Kelvin alipoamua, hii nyumba haikuwa ya kawaida na yeye hakuwa salama. Usiku mmoja, Kelvin alikaa sakafuni chumbani mwake, mikono ikitetemeka. Alikuwa amechoka kuogopa, lakini hofu haikumwacha. Ndipo akamtafuta mchungaji Emmanuel. Alikuwa kijana, lakini macho yake yalionyesha mtu aliyekuwa ameona mengi. Walikutana mchana, mbali na jumba. Kelvin alimweleza kila kitu: mizimu, bembeo, Sofia, mtoto, mwanamke aliyening'inia. Mchungaji Emmanuel alisikiliza kimya kimya. Hofu, alisema hatimaye, ndiyo silaha yao kubwa. Kelvin akamwangalia. Kwa hiyo sio kweli? Mchungaji akatikisa kichwa. Ni kweli, lakini si kama unavyofikiria. Nguvu za giza hazilazimishi, zinakusubiri uzipe ruhusa. Na wanaitumiaje? Kelvin akauliza. Kupitia hofu, mchungaji akajibu. Ukianza kuwasikiliza, kuongea nao, kujaribu kuthibitisha, unafungua mlango wa akili yako. Kelvin akameza mate. Nifanye nini? Usiogope, mchungaji akasema kwa sauti thabiti. Usijibu sauti, usifungue mlango, usithibitishe chochote. Ukiona, kaa kimya. Kelvin alirudi nyumbani usiku ule akiwa na mchanganyiko wa matumaini na wasiwasi. Usiku ulipofika, sauti zilianza tena. Bembeo likacheza kwa nguvu kuliko kawaida. Lakini Kelvin alikumbuka maneno ya mchungaji, usiruhusu hofu. Wiki nzima ilipita bila tukio kubwa. Wapangaji walibaki wawili tu, Kelvin na mama mmoja wa pembeni. Ndani ya moyo wake, Kelvin alianza kuamini huenda ameshinda, lakini hakujua kwamba jumba halikuwa limekata tamaa, likuwa linangoja pengo moja tu. Siku zilipopita kwa taratibu, lakini ndani ya Kelvin kulikuwa na vita. Alijaribu kuishi kama mtu wa kawaida, kuamka asubuhi, kwenda kazini, kurudi jioni. Lakini kila alipokuwa akifungua mlango wa chumba chake, alihisi kama kuna macho yanamfuatilia kutoka kwenye kuta za jumba. Usiku ulikuwa adui wake. Saa 6 kamili, jumba lilikuwa linabadilika. Hewa ilikuwa nzito, Baridi isiyo ya kawaida ilipenya hata katika joto la Dar es Salaam. Kelvin alijifungia, akikaa kimya kama alivyoshauriwa. Siku moja jioni alipokuwa kazini, simu yake ilianza kuita mwelelezo. Alipoipokea, alisikia sauti ya mtangazaji wa redio ikizungumza kwa tahadhari kubwa. Habari za kusikitisha, mgonjwa wa akili katika hospitali ya rufaa ya jijini Dar es Salaam amejitupa kutoka ghorofa ya juu usiku wa kuamkia leo. Kelvin alihisi kama dunia imesimama. Alipoona picha kwenye runinga iliyokuwa imewashwa ofisini kwake, miguu yake ilitetemeka. Ilikuwa Sofia. Alikuwa amepanda juu kabisa ya ghorofa, akapita walinzi, akapita manesi, kana kwamba alikuwa anaongozwa. Alipoanguka, alikufa papo hapo. Uso wake ulikuwa umetulia kupita kiasi, kama mtu aliyekuwa amepewa amri na akaitekeleza bila kupinga. Mume wake alipiga kelele kama mnyama aliyejeruhiwa. Watu wa mtaa walikusanyika kwa mbali, lakini hakuna aliyekaribia. Polisi walipokuja, hawakukuta ushahidi wa mtu mwingine, hakukuwa na alama za mapambano. Kesi ikaandikwa kama kujiua, lakini Kelvin alijua. Alipomwona mume yule siku hiyo hiyo akipaki vitu vyake, macho yake yalikuwa tupo. Baadaye ilisikika kuwa alipata ajali njiani, akidai aliona bibi na mtoto wakivuka barabara. Hapo ndipo Kelvin alipoamua, hii nyumba haikuwa ya kawaida na yeye hakuwa salama.
Usiku ule alirudi kwenye jumba akiwa amechoka kiroho. Alikaa kitandani, macho yakiwa mekundu. Haya yote ni hofu, alijisemea, hofu tu. Lakini ndani kabisa ya moyo wake imani ilianza kupasuka. Usiku ulipoingia, alisikia mlango wake ukigongwa polepole. Tok tok tok. Kelvin! Sauti ya Sofia ikaita kwa upole. Moyo wake uliganda. Nifungulie, sauti ikaendelea. Ni baridi nje. Kelvin alifumba macho kwa nguvu. Usijibu, usifungue. Sauti ikabadilika, ikawa nzito. Uliniua. Bembeo likacheza kwa nguvu, kana kwamba mtu mzima alikuwa ameketi juu yake. Kelvin alilia kimya kimya mpaka asubuhi, na asubuhi ilipofika, alijua hakuna kitu kilichokuwa sawa tena. Baada ya kifo cha Sofia, Kelvin alianza kuhesabu siku. Alikuwa amebakiza siku 3 tu kutimiza mwezi mmoja katika jumba. Alijipa ahadi, zikiisha naondoka, hata kama hela iende. Lakini hofu ilikuwa imeshajenga makazi ndani yake. Mama aliyekuwa mpangaji wa mwisho pamoja naye aliondoka kimya kimya siku moja asubuhi. Hakusema chochote. Aliacha funguo mezani akaondoka. Kelvin akabaki peke yake. Usiku ule, jumba lilionekana kama linapumua. Kuta zilitoa sauti ndogo ndogo kama mtu anayenong'ona. Sakafu ililia chini ya miguu isiyoonekana. Saa 6 usiku, milango ya vyumba tupu ilianza kugongwa. Tok tok tok. Sauti zilikuwa nyingi sasa. Tuko hapa, hutaki kuwa peke yako. Kelvin alijifunika blanketi akitetemeka. Ndipo akasikia sauti ya mchungaji Emmanuel ikimjia akilini. Usiruhusu hofu. Lakini hofu ilikuwa imeshapita mipaka. Ghafla mlango wake ukagongwa kwa nguvu. Bam, bam, bam. Fungua, tunakujua. Kelvin alisimama, macho yakiwa yamejaa machozi. Alikaribia mlango, akanyosha mkono wake, kisha akauondoa. Akapiga magoti. Sitaongea, sitaogopa. Sauti zikacheka. Kicheko cha mtoto, kicheko cha bibi, kicheko cha mama. Usiku ule ulikuwa mrefu kuliko yote. Alfajiri ilipofika, Kelvin hakusubiri. Hakusubiri hata jua kuchomoza vizuri. Alibeba godoro lake, gesi, viti vyake. Alipotoka nje, bembeo lilikuwa kimya kwa mara ya kwanza. Lakini alipogeuka, aliona kivuli kimesimama mlangoni, kikimwangalia. Kelvin hakutazama tena. Alipanda pikipiki ya matairi matatu, vitu vyake juu, moyo wake ukiwa umechoka lakini hai. Alipoondoka, alijiapia, sitaki tena kujua. Nyuma yake, jumba lilibaki pale, likitabasamu. Kelvin alidhani kuondoka kwenye jumba kungemaanisha mwisho wa kila kitu. Alipohamia chumba kingine upande wa pili wa jiji, moyo wake ulianza kutulia taratibu. Hakukuwa na bembeo, hakukuwa na kimya kizito cha usiku, hakukuwa na sauti zinazomuita. Lakini hofu haikuondoka pamoja na vitu vyake. Usiku wa kwanza, Kelvin aliota ndoto ile ile, bembeo likicheza, mtoto akicheka, na Sofia akiwa amesimama mbali akimtazama bila kusema neno. Alipoamka, shuka lake lilikuwa limeloa jasho. Siku chache baadaye, Kelvin alipigiwa simu na mchungaji Emmanuel. Nimepata kitu, mchungaji alisema kwa sauti nzito, kuhusu lile jumba. Walikutana mchana.
Mchungaji alikuwa na mafaili ya zamani, magazeti yaliyofifia na nakala za kumbukumbu za manispaa. Miaka 20 iliyopita, mchungaji akaanza. Eneo lile lilikuwa kituo kisicho rasmi cha hifadhi ya watoto na wazee. Kulikuwa na bibi mmoja, mama mmoja na mtoto. Walikuwa wanaishi pale, wamesahaulika, bila msaada. Usiku mmoja, moto ulizuka. Hakuna aliyewasaidia. Majirani walisikia kelele, lakini waliogopa kutoka nje. Asubuhi yake, wote watatu walikutwa wamekufa. Na tangu siku ile, aliyewaona kwanza alikuwa anafuata. Kelvin alikumbuka kila kitu, tabasamu lao, maneno yao. Huu ndio muda wetu. Kwa nini mimi? Kelvin akauliza. Mchungaji akamwangalia kwa makini. Kwa sababu hukukimbia mara ya kwanza. Hofu yako haikuwa kamili, ndio maana waliinata. Kelvin akanyamaza. Lakini kuna jambo moja, mchungaji akaongeza. Wewe uliokoka kwa sababu hukufungua mlango mpaka mwisho. Kelvin alihisi baridi ikimshika. Sofia alifanya hivyo, alisema kwa sauti ya kuvunjika. Mchungaji akatikisa kichwa polepole. Na bado hawajamaliza. Maneno yale yalimbana kifua Kelvin. Usiku ule, Kelvin alirudi chumbani kwake mpya. Alijaribu kuomba, lakini mawazo yake yalirudi Dar es Salaam ya zamani, kwenye jumba. Ndipo akaona habari online. Wapangaji wapya waripoti matukio ya ajabu katika nyumba ya kupangisha. Kelvin alitupa simu mbali. Alijua jumba bado lina njaa. Kwa sababu sasa alijua ukweli ambao wengi hawaujui. Si kila jengo lina mizimu, lakini kila hofu inapopewa nafasi hujijengea nyumba. Na jumba la ajabu la Dar es Salaam halikuwa linaua watu, lilikuwa linafanya watu wajisaliti wenyewe. Miaka kadhaa baadaye, mtu mwingine alisimama mbele ya geti lile lile akiwa na godoro juu ya pikipiki ya matairi matatu. Bodaboda akamuuliza kwa sauti ya wasiwasi, "Una uhakika unataka kupanga hapa?" Kijana akatabasamu, "Ndiyo, nimeambiwa ni bei rahisi." Na bembeo likacheza polepole. Krik, krik. Lakini hata baada ya Kelvin kuondoka, ukweli mmoja haukuwahi kusemwa hadharani. Jumba lile halikuanza kuwa la kutisha mwaka 2025, wala halikuanza wakati wapangaji wa mwisho walipohama. Kumbukumbu zilizofichwa katika mafaili ya halmashauri na simulizi za wazee wa eneo hilo zinaashiria kwamba asili ya giza ya nyumba ile inaanzia miaka ya mwanzoni mwa 90. Na bado kuna hadithi nyingi hazijasemwa. Wapangaji waliokuwepo kabla ya Kelvin, kifo cha kwanza kabisa, na siri ya mwenye nyumba aliyekuwepo tangu mwanzo. Simulizi inayofuata haitasimulia kukimbia, itasimulia chanzo, kwa sababu kabla ya jumba kuwa la ajabu kulikuwa na kosa lililofanywa, na damu hausahau.
Subscribe ya Sam Owino Simulizi.